Kila siku kama ni simu inakuja toleo jipya, unaona hii imepitwa na wakati, unataka ukimbizane. Kwa hiyo dunia inavyokuja unakwenda nayo, kinachokwenda kwenda nayo, huwezi kupita kwenda popote, kwa sababu wewe, mtu anayeishi maisha ni yule mtu anayeenda kwa matukio, anaongozwa na matukio, hana mpango, anaishi bila malengo. Yaani yeye anaona ponda mali kufa kwaja, yaani akipata hela leo anasema kesho itakuja nyingine, tumia yote. Anasema usipende anasa, usije ukawa maskini. Kuna mali zalishi na mali matumizi. Sasa mali matumizi, angalia tu pesa unayoiweka kwenye vifurushi kwenye mtandao, halafu cha ajabu naangalia picha za ajabu ajabu, maana mitandao imekuwa ni kuzimu. Watu wengi msipoangalia utakwenda jehanamu hivi hivi kupitia mitandao. Unaweka vifurushi unavyoweka kwa wiki, naweka ile nyingi sana, lakini unapata faida gani kwa unavyovitazama, unavyofuatilia? Alafu bahati mbaya sana hata sadaka Jumapili unatoa 500, lakini kwa wiki unatumia vifurushi mpaka 10,000. Anasa, apendaye anasa atakuwa maskini. Acha kulazimisha wakati nakuwa ni mtu akukopa kopa, umekuwa mwongo, tapeli na uko kanisani. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mtu apendaye anasa atakuwa maskini. Umaskini ni roho, unaweza ukaianzisha mwenyewe kaji katafuna watoto wako. Nafundisha vitu vinavyosababisha mpaka kanisa linachafuka, linakuwa aibu, kanisa nakosa heshima, nazuia watu wengine kuokoka kwa sababu ya watu ambao wanaishi maisha ambayo ya hobera hobera. Pana. Haleluya! Ni wakati wa kurudisha kanisa la Kristo kwenye uhalisia wake.